Anauleta nje, anaokosa mpira, unacheza kwa mkono na endelea. Clifton Miheso, madhambi yanafanyika sasa. Nani itakuwa anapiga mpira ule? Pigwa nzuri kule, Vincent Otieno Owino. Vincent Otieno Owino anapata goli lake la tatu msimu huu. Anakuambia tunakanyaga, tunakanyaga, tunakanyaga.
Walikuwa wamepiga hesabu njama hiyo kati ya Vincent Owino na mwenzake Samuel Kapeni, kama bado anawapanga mabeki wake, akaachilia fataki kombora la mbali sana Vincent Otieno Owino na kupachika goli lake la tatu la msimu. Ilikuwa kama bado wanajipanga.
Musa Oundu katikati kwa Victor Omune, unamtoka mpira, jaribu kuondoa kumtafuta Samuel Kapeni, wanagongana maelewano. Samuel Kapeni Samuel Kapeni anashika kiuno na kukata densi tu, anakasa densi tu, anasema hii ndio mmesema ni ya Matere. Bernard Mangoli, Trucha Ambani, Humphrey Katasi, maelewano anakosekana.
Ulipigwa mpira mkubwa kama anamsubiri kipa wake Matasi, basi wakaishia kusukumana. Vincent Maiga na kipa wake huyo akamsukuma kabisa na kumpisha mchezaji Samuel Kapeni, akasema mboni siwe tabu tu sadaka hii siku ya Jumamosi, na mwisho wa siku basi anafanya tu kupass kwenye net zile za timu hii ya AFC Leopards.
Huyu anampa mwenzake kifua, huyu mwingine anakuja kukamata. Samuel Kapeni Asenwa, Vincent Otieno Owino, Samuel Kapeni namtafuta Robin Asenwa. Asenwa anajaribu kupiga mwenyewe. Anamwambia tulieni, tulieni baba, tulieni baba, shughuli ndogo hii, shughuli ndogo na iweza mwenyewe, kama ni kuangamiza na angamiza mwenyewe. Kichapo kizito kweli kweli. Amekaa chini Nicholas Muroti kama ambavyo hana habari.
Waligeuza kwa uzuri Vincent Otieno Owino. Samuel Kapeni alikuwa amemwona upande ule mwingine Andrew Kisilu, lakini akampisha mchezaji Robin Asenwa. Tayari alikuwa amesonga mlinda mlango Humphrey Katasi, anapiga tu ile juu, kichwa hicho kinapita juu yake. Alikuwa anatarajia kuwa angepiga kwenye near post mchezaji ama mlinda mlango Humphrey Katasi, lakini mwisho wa siku mpira unajaa ndani ya kamba. Goli la tatu hilo
Na kutofungwa au ile kuweza kuweka clean sheet. Nafasi tuta, maelewano tu alikosekana. Badir Yasin,
liletwa langoni pale wakati Maxwell Otieno Odongo, naam, alikuwa katika angle nzuri, lakini akaishia.
Brian Yakhama wanarudisha moja. Wanarudisha nyom moja kupitia tuta
Anakuwa na utulivu mkubwa sana Brian Yakhama, utulivu mkubwa sana akimtuma mchezaji yule goalkeeper Elvis Ochoro.
kati kati kwake Casey Odhiambo, futa Maxwell Otieno, Luke Namanda anapigwa mtama, alikuwa tayari ameweza kufunguliwa kamba.
Kwa mara nyingine alikuwa ameingia kwa uzuri, lakini akauza kiatu bei ya rahisi Mohamed.
Casey Odhiambo Fes Kwayu Munyendo baada ya mpira kuweza kurudi katika uwanja baada ya kupiga mtambaa panya ule.
Alikuwa ameingia kwa uzuri Luke Namanda akakwatuliwa, lakini ikapigwa nzuri ile naye Casey Odhiambo. Mwisho wa siku katika eneo sahihi tu beki akazembea, lakini akaishia kujaza kitu ndani ya kamba. Roland Makati hakuwa amemwona ama hakuwa amemsoma sana.
Azam TV, burudani kwa wote.